Anapendeza. Nimemwona.
Nimemwona.
Haleluya.
Anapendeza.
Oh, haleluya. Unaweza tuishie hiyo, alafu tukanani nyingine, tuchukue nyingine.
Nimesha save.
Okay. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na mama yangu hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Ziko shuhuda moto moto. Karibu mama.
Na wasalimu katika jina la Bwana.
Amen.
Amina.
Ninayo sababu ya kumwinua Bwana ambaye ni wa kipekee mno.
Amen.
Kwa kweli nimemwona Bwana akifanya katika maisha yangu.
Amen.
Shetani aliniweka kifungoni muda wa miaka kadhaa,
Amina.
Miaka mingapi mama, kama unakumbuka?
yaani karibu sasa ni wa sita.
Miaka karibia 6, mama watu yuko korokoroni.
Yaani vidonda vya tumbo siwezi hata nikaomba masaa 6, na vita yangu ilikuwa ni hiyo. Ukiomba maana kisha chukua tu maombi, ujue wewe tayari unapokuja kufungua tayari utaenda hospitali ukatibiwe. Hilo tumbo tayari halina kazi. Nikapewa masharti na madaktari. Hakuna kula nyama ya ng'ombe, hakuna kula wali, hakuna kula kunywa chai ya rangi, hakuna kula dagaa, hakuna kula maharage wala soda. Sasa hivi hata sukari ni custom.
Hebu angalia, yani hivyo vitu ni vitu vya mtu wa chini, anatakiwa ale, ndio umekatazwa.
Magereza
Sasa unakula nini tena? Yaani shetani anaukataza, maana yake unakufa kwa utapia mlo. Yaani kinachokuua ni nini?
Tabia
Yaani ukishanyimwa hivyo vyote unakula nini? Kwa hiyo wakakuruhusu kula nini?
nilikuwa tunakula ugali mlaini laini na mboga hizi labda bamia laini laini, mboga laini laini, sio ngumu au nini mkunungu, basi mchicha ndio mboga zangu. Vitu vingine vyote vigumu siwezi nikala.
Sasa Mungu amekutendea nini?
Sasa jana nipo na sapa na mtumishi nikasema hapana, sasa nasogea. Maana asema Farao akikufuatilia mpaka katikati ya bahari, nataka nione kuwa Bwana unafanya nini. Kwa kweli
Amen.
Amina.
nikasogea pale, mtumishi akaniombea. Hata nilipokuwa naenda tumbo nilikuwa siwezi hata kunyooka kufanya hivyo. Lakini kumbe hapo niseme hivi, shetani alinitoa kwenye maombi. Alikuwa anaitafuta nyumba yangu. Tangu mwezi wa kwanza mwaka huu. Yaani kwa naweza hata kuamka nikanywa usiku saa 8 kama mtu mfeli. Ijapo hata wakati wa mfeli sijawahi kunywa. Lakini kwa jinsi wa masharti walinipa hospitali kwamba unakunywa uji ili tumbo lisikae wazi. Kumbe anaitafuta nyumba yangu. Mume wangu akaondolewa. Ili kusudi sio naomba. Na ilifanyika hivyo baada ya kuona mimi tayari ni kweli nimesafiri. Nikawa kama nimeacha imani. Nikasema shetani kumbe ndio alikuwa anakitaka. Lakini jana nilipofika mtumishi wa Mungu akaniombea, nifika nyumbani nikasonga ugali, akasema kale tu baba, nikala ugali sikusikia chochote. Sasa leo nikasema sasa napika wali. Nikapika wali kidogo, nikapika chai, nikanywa mpaka saizi namjua, yaani mzima.
Sikiliza. Shetani ameshindwa hajashindwa?
Mmeshindwa.
Shetani ameshindwa hajashindwa?
Mmeshindwa.
Shetani chini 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 kabisa.
Chini zaidi.
Yesu juu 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 zaidi. Shangilie Bwana Yesu. Samahani mama yangu. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Adui asikuonee tena. Nenda ukale kila kitu, kila kitu. Neno la Bwana limesema, kuleni kila kiwekwacho mbele yenu. Na wewe kila kitu utakula, hakuna kitakachokudhuru, hakuna cha vidonda vya tumbo, hakuna cha kitu chochote kile. Kuanzia leo wewe ni mzima, ni mzima, ni mzima katika jina la Yesu, na ulimwengu upate kujua na upate kusadiki ya kwamba Yesu Kristo pekee ndiye Mwokozi na hakuna mwingine. Amen. Ningekuwa mimi wewe ningemshangilia.